Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Machi ya tarehe 4 mwaka 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele inatujuza kwamba ni mechi ya visasi, ni vita ya Ruis vs Ugly, Chirwa vs Wawa. Okay, leo Jumatano saa 1 usiku ni Azam vs Simba katika uwanja wa Taifa. Okay, naam. Katika kombe la FA leo Jumatano ni Tottenham vs Norwich City saa 4:45 usiku. Okay, bado tuko na gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kituo kinachofuata Msimbazi, Sibomana Moringa watuma salamu, Mafuta vigogo Simba Yanga walinitiburia mambo. Okay. Naam, tugeuze nyuma gazeti la Mwanaspoti. Aha, upande wa michezo inatujuza kwamba Manchester Man United inaongoza kubebwa na Val ligi kuu England. Aha, semavyo huyo. Twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele inatujuza kwamba abiria walia kutelekezwa kwenye daraja lililokatika huko Morogoro, hizo mvua da tomorrow. Okay, walichoteta JPM Maalim Seif Ikulu. Habari picha yapo. Mazungumzo yawahusisha pia Profesa Lipumba Mbatia. Kwa taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay. Gwajima ahojiwa polisi ukabila. Naam. Ubunge Simanjiro waibua baraa CCM. Okay, naam. Twende katika michezo kwa sasa nyuma upande michezo na burudani natujuza kwamba Simba Azam FC daraja la Yanga. Sven asema wataitumia leo kufikisha salamu Jangwani. Boko na meneja watoa yao lakini nini? Naam, kizama ndani utapata taarifa kindani zaidi. Cheche afunguka kutimuliwa Azam. Okay, naam. Tuende katika Uhuru kurasa za mbele leo hii natujuza kwamba Balozi Seif aonya upangaji safu kabla kipenga uchaguzi. Aha, okay. Hapa undani mazungumzo ya JPM Maalim Seif Ikulu, Rais ateta pia na Lipumba na Mbatia. Wasomi wapongeza. Okay, hongera ni jambo la la heri hilo. Mpina arejesha mitumbwi 68. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Tukienda nyuma katika Uhuru upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba rekodi ya heshima za Simba Yanga za noga. Aha, hapa habari picha wanasema kwamba tunaburudisha. Hiyo ni JKT hilo, jeshi letu hilo. Tunaona hapo wanasema kama tunaburudisha. Okay, si mbaya. Juve AC Milan moto utawaka. Simba Azam FC ni kisasi. Okay, twende katika Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwa sasa mbele leo inatujuza kwamba Lema Mbaloni apelekwa Singida usiku wa manane. JPM wapinzani wazungumzia uchaguzi huru, awataka kuacha kutoa kauli mbaya dhidi ya nchi. Na habari picha hii hapo. Kauli za Bashiru za waibua wasomi, corona kudhibitiwa Aprili. Barozi Kairuki atoa onyo. Okay. Wahamiaji haramu nchini kusakwa hadi uvunguni. Twende katika Habari Leo upande wa michezo kurasa za nyuma hapa inajuza kwamba Yanga kuikabili Simba kibabe. Yanga Simba kazi ipo. Okay, habari picha yapo. Simba Azam vitani Taifa Leo. Okay, na mtone katika Mtanzania fikra ya kinifu. Kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba DPP azipa kazi kamati jukwara jinai. Simba kuendeleza umwamba kwa Azam FC. Okay, ukurasa mpya leo siku ya Jumatano hapa. Habari picha hii hapa nasema ukurasa mpya. Viongozi wetu wakiwa Ikulu hapo na habari picha hii hapo. Benki Kuu yaeleza hatua 8 za ukuaji uchumi. Daktari ataka sheria kupambana na tatizo la usikivu. Okay, naam. Tukianza nyuma kabisa la Mtanzania pande michezo ya burudani atujuza kwamba Ciara afurahia kusubiri Mtoto wa tatu. Aha, Simba kuendeleza umwamba kwa Azam FC. Alama ya kuuliza hii hapo. Okay, twende katika Majira. Majira kwa sasa mbele inatujuza kwamba Majaliwa azidi kuweka tumbo joto waliofuja mali za Mkonge. Okay, Waziri Mpina arejesha mitumbwi 68 kwa wavuvi. Ajali ya Hiace lori la Dangote yaua abiria 7. Okay, Samatta Mwafrika watano kufunga goli Wembley. Okay, rekodi ya mwamba Samatta huyo. Rais Magufuli ateta na wapinzani Ikulu. Maalim Seif, Profesa Lipumba, Mbatia wagusia walichozungumzia salamu ya viongozi hao na rais ya kujihami na corona kivutio. Okay, daraja lililo katika lajengwa usiku na mchana. Okay. Lema ahojiwa Singida kuburutwa mahakamani. Tugeuze nyuma katika Majira upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba Simba Azam mechi ya kisasi leo Taifa, wachezaji wa hapa kucheza kufa au kupona. Jamani, taratibu, utaratibu mpya kuingia uwanjani Simba Yanga hadharani. Na okay, twende katika Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele leo natujuza kwamba ndani ya habari hapo migogoro jini Bashiru unakumbusha umuhimu wa demokrasia Afrika. Okay, migogoro ya jini. Okay, siasa Jumatano, Hosni Mubarak shujaa wa Misri aliyeishia gerezani. Hapa bado tuko na gazeti la Mwananchi kwa sasa mbele natujuza kwamba matumaini mapya ni baada ya Magufuli kukutana na viongozi wa upinzani Ikulu. Habari picha hapo inaonyesha. Okay, msajili vyama vya siasa alivyoilima CCM barua mbili. Na Mrema anyimwa dhamana DC atoa maelezo ya vifo Manyoni. Aha, tukiweza nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo na burudani atujuza kwamba Mwameja aeleza Kimti alivyoipigania Simba. Okay, Mwameja huyo. Okay, Azam Simba vita iko hapa ligi kuu. Rais CAF kuziona Yanga na Simba. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Siku ya leo kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba kwenye habari, mbunge Lema ang'ang'aniwa polisi wa mjibu. Naam. Netanyahu adai kushinda uchaguzi Israeli. Kwenye michezo, Morrison msione wapandisha viingilio Yanga vs Simba. Okay. Mawaziri wa bunge timu Membe kupukutishwa. Ehe, mawaziri wa bunge timu Membe kupukutishwa. Okay, taifa pale katika ukurasa wa 4. Trafiki watumishi viwandani hatarini. Okay. Aha, kwenye habari waliofuja mali za Mkonge kukiona. JPM Seif Lipumba na Mbatia siri nzito wakutana Ikulu wasalimiana kikorona. Aha, yani hakuna kushikana mikono. Inapendeza kama viongozi na wanajali hali. Okay, twende katika Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo na burudani. Kwa sasa nyuma inatujuza kwamba Morrison Mwikson, hiyo ni Morrison Mwikson wapandisha viingilio Yanga vs Simba. Aha, Morrison na hiyo Mwikson. Okay, yawa. Aha. Gida Bundei kumwaga upupu kesho. Aha, hiyo Gida Bunde hiyo kumwaga upupu kesho. Leo Debai ya utangulizi Simba vs Azam FC. Okay, naam. Hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatano kabisa tulivu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, kibonyeze kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za habari za nje na ndani mwa Tanzania. Ila tunaomba radhi sana kutokana na miundo mbinu na mvua zinazoonyesha hapa na pale, matatizo ya umeme na hapa na pale. Kwa hiyo saa nyingine kwa tunachelewa chelewa kidogo, ila tunauiana radhi kwa sababu wote tunajua hali ilivyo na mambo yanavyokwenda, na tahadhari ishatolewa na tahadhari itakiwa itoke kila sehemu. Jamani, mvua zinakuja kunyesha za mfululizo, tuwe makini hizi mvua. Asante sana kutazama Ngosha TV, nitakuwa na kujuza kila kinachoendelea na kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.